Sasa nimekuita hapa mke wangu, nahitaji na wewe tujadili jambo. Sawa, jambo la private aka jambo kubwa la umuhimu. Na ninavyokuamini mke wangu, na ndio maana nikaona nikuite hapa tuweze kujadili kama familia, tuweze kuyajenga. Mama? Mke wangu ya. Bwana. Sasa nafikiri unaelewa humu ndani jinsi taratibu za wapangaji zilivyo, kwamba wapangaji wengi humu ndani wametoa kodi muda si mrefu. Kwa hiyo mpaka kuchukua tena kodi sio leo, mpaka muda uende. Sasa nimefikiria kitu kimoja, tutaishi vipi mimi na wewe kwenye hili house aka jumba la dhahabu, eh? Patakuwa pagumu. Sasa muni nikajiongeza, unajua wauni mtu wa zamani mjanja, nimejiongeza.
Sawa mume wangu, umejiongeza. Umejiongezaje?
Ehe, kamati ya wahitaji kadaba. Kilichofanya nijiongeze hapo, kuna mtu nataka aje, nataka nimlete siku hizi tatu aje akae hapa.
Siku tatu. Mume wangu mgeni umpokee hapa siku tatu, na kati maisha yetu yenyewe unayajua. Sisi wenyewe mlo wetu ni siku mara hii mara moja. Huyo mgeni atakula nini?
Hakuna shida, mimi ndo najiongeza. Huyo mtu ana mbunye mbunye, ana hela na vitu vinaitwa mweko mweko. Wauna anasema mane au kwa Kiingereza unasema mane. Umeelewa? Nataka aje akae hapa siku tatu. Umeelewa?
Sawa, anakuja akae siku tatu. Vyumba vyote vimepangishwa. Huyo mgeni atalala wapi?
Umeona? Kwa hiyo nikasema huyo mgeni akija hapa, sawa, wewe utaenda kulala kwa Amina na kuambia 3 days. Wazungu wanasema kandamizia aka siku tatu.
Yaani mimi nitoke kwenye chumba changu nikaombewe kwa Mama Amina nikalale siku tatu. Sasa je, huyo mtu ni mwanamke au ni mwanaume?
Hapo sasa pagumu. Sema kiume. Sikiliza sasa. Huyu anayekuja hapa sasa, hapo naongea kama mwanaume, anakuja ni mwanamke.
Mwanamke?
Mwanamke anakuja kukaa siku tatu, wewe kakai kule siku tatu.
Mume wangu, hilo mimi sikubaliani nalo. Ina maana huyo mtu na mimi ni nani mwenye thamani kwako?
Sasa hapo penye thamani, mke wangu, tunapokazia hapo. Wewe una thamani najua ndio, lakini kwa hizi siku kwa kuwa kada bangute danta, alafu huyo mwanamke ana hela kuliko wewe, ngoja aje. Sawa?
Nisikilize mzee Mshalo, ili mimi siko tayari. Yaani niache chumba changu, huyo mtu aje alale kwangu kwenye kitanda changu. Afu ni mwanamke, ni bora angekuwa mwanaume.
Ha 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 ha, kada bamukela butule ndapila pinda pie. Wewe umepata wapi dharau za kumjibu mwanaume kwa sauti? Umefundwa wewe, unataka kubishana na mimi mzee Msharo? Ni wewe nilikuoa, unabidi uniheshimu mimi. Sio wewe unaanza kubishana na mwanaume. Mawazo ya mwanaume lazima yaheshimiwe. Sawa? Utakubishana. Hata wakati mnaumba, wakati wa Hawa alisema wewe inabidi unitii mimi na kuniheshimu. Mimi ni kichwa cha familia. Shenzi wewe. Ili jumba la dhahabu nakaa hapa kwa ajili ya mzee Msharo. Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja. Tena uwe nacho. Kwenye swala la pesa sitaki masiara. Kwenye swala la nini?
La pesa.
Mane, mane is say, mane is talk, mane is jabali. Sasa nataka kubishana na mimi mwanaume. Alwatan mzee kapangala nyingize MZEE MSHARO na ikakula na nsenjele na kwa kumabwe na nkutakuta unataka kubishana na mimi. Mshenzi wewe. Hebu wewe ondoka kwanza hapa. Ondoka hapa.
Tulia, msikilize, mtazame ndo hiyo visu.
Ah. Kumbe ni wewe. Mbona umechelewa sana kufika? Una tabia gani za kuchelewa chelewa hizo?
Nilikuwa kwenye mizunguko yangu.
Sasa nimekusubiria we. Ujue toka saa 6 niko hapa hadi muda uliofika sasa hivi. Nilikuwa nakusubiri wewe. Nina jambo nahitaji kuzungumza na wewe.
Jambo gani?
Ah, kadaba. Safi, safi, umeniuliza vizuri sana. Unajua kwanza nakudai kodi yangu, nusu kodi, si una kumbukumbu?
Ndiyo unanidai. Najua.
Nakumbuka ema? Ema. Sasa kwa kuwa nakumbuka vizuri, kazi naotaka nikupe, nataka tumalizane umaumo. Yaani kama ngama tunamalizana umaumo. Sawa? Kuna dili nataka nikupe.
Baba mwenye nyumba, dili gani unalotaka kunipa mimi? Kama kodi yako nimekuambia mimi nikipata nitakupa.
Sio swala la kodi. Kandamizia weka gia. Nataka nikupe mke wangu kae naye siku 3. Kwa Kiingereza anasema 3 days. 3 days kwa Kiingereza ndio maana yake siku 3. Anakula kwako, analala kwako, akunya choo changu, atakunya kwenye choo changu. Tumemaliza. Unasemaje sasa?
Yaani mimi nikae na mke wako siku 3, wewe unaenda wapi? Unasafiri?
Kelele. Una mamlaka gani kumuuliza mwenye nyumba eti wewe unaenda wapi? Nimeamua.
Nimekuwa na wasiwasi labda unasafiri.
Kwa kama nasafiri na kuhusu nini? Wewe una mamlaka gani ya kuniuliza? Sana kwamba kama hivi ninavyokudai kodi yangu alafu nanenepa, ni dharau.
Unadaiwa kodi afu unanenepa.
Mzee, sasa mimi nisinenepe kwa sababu nadaiwa kodi. Kila kitu mtu ni Mungu ndo anagawa riziki. Na mimi narizika na hali yangu ya shida, ndo maana nanenepa. Mbona baba wewe una hela lakini haunenepi? Ni kwa sababu hujarizika.
Unamtukana mwenye nyumba.
Hapana, nisamee, naomba nisamee.
Unamtukana mwenye nyumba.
Nilikuwa nasema tu.
Sasa nisikilize. Au unadaiwa kodi, mwenye nyumba anapita unakohoa. Una nguvu gani ya kukohoa? Mwenye nyumba akiwa anapita wakati kodi unadaiwa. Eh? Ukidaiwa kodi utakiwi kukohoa, utakiwi kula nyama, utakiwi kunenepa. Sasa wewe unadaiwa kodi. Hili ndio jumba la dhahabu la mzee Msharo aka Kamanda in charge oili chafu ile ikanganga mdukenda petate. Umekubali hujakubali?
Sawa, nimekubali.
Kadaba ndio nakupenda. Sasa sikiliza, mke wangu akija hapa sio uanze kumtesa, awe na raha, awe na nini,
Na raha.
umpeti mpenti, umpe vitu vizuri. Na mke wangu akija hapa sio unamlisha majani, anakula nyama. Nyanyasa mke wangu. Take care yourself, but I tell you sure, okay? Good day. Now I'm going to home. Ujinga hapa, unadaiwa kodi afu unanenepa, si sawa? Sasa mtu gani usielewa wewe? Nasema hivi. Kwenye kukukuku hapo kuna mayai nje hapo, matrei ya mayai mengi. Mwa dogo dogo, ukimpoteza na kupoteza usionekane kwenye hii dunia. Asikutishi. Yes, of course. Sawa sawa. Sawa. Okay. I'm coming. I'm coming. Usijali. Yes, I'm sorry, I'm here. Come here. Uh-huh. Ah, get to my baby, come here. You're welcome. Baby, here. Okay. Better. Yes, baby. Leta. Nilijua dabo dabo, kumbe bajaji. Baby, si gharama umekodi hapa.
Sio gharama.
Eh?
Sio gharama.
Sio gharama. Dogo, umempiga sana kidogo. Eh? Kidogo. Tu mnatakaga bei za uroho. Ana nyi wa roho sana. Kumbe vitu eh baby. Twende baby. Amekulipa? Au nikupe? Nitakulipa. Twende. Baby, you see, you so good, so beautiful. Yes, you looking good, serious. Dogo sepa. Wait. Baby, yaani nilihisi utapotea, lakini nikagundua wewe huwezi kupotea. Okay? Karibu kwanza.
Asante.
Mimi ndio mtaa wetu, niligombeaga ubunge, ila kuna mtoto alinifanyia figisu figisu, nikawa nimekwama bwana, ila I think nitajaribu tena kufanya vitu kama hivyo. Hutaki kuwa na mbunge?
Napenda.
Yes, of course.